Huyu ni wewe?
Huyu mi si mimi.
Huyu si ni yeye?
Usi ni yeye, ni wewe.
Na huyu si ni Deborah mko na yeye hapa?
Wallahi mi sijui huyu msichana, hata hii picha si yangu.
Hello Angels, I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Collins. Angels, as you can see, I have some people hapa sasa. Saimo.
Poa sana, poa sana.
Hi Cheryl.
Hi, niko poa.
Uko aje? Okay, so Cheryl, nataka utuelezee Saimo ni nani kwako, kwa nini tuko hapa na yeye leo?
Sawa, Saimo namjua through sister yangu. Alipea sister yangu ball, alafu akaikataa. So, na sister yangu sasa ako na mashida, haendi shule, anakaa tu home.
Saimo.
We, eti nilipea sister yako mimba wewe? Unanijua mimi?
So sister yako ako shule, campus, high school ama ako wapi?
Ako campus, lakini sasa ameacha kwenda. Na alikuwa hadi wanaishi pamoja, lakini huyu vile alijua ako na ball akamfukuza, sasa akarudi home. Na mama hataki as in hizo mashida.
Sema nini? Wewe sasa anasema we, Sheri, we niambie tu ulinijua aje?
So ngoja, amesema amekujua through sister yake, ulimpatia mimba.
Sister yake mgani?
Ngoja, sister yako ako how old?
Ako 20.
Ako 20.
Eti 20.
Uko na miaka ngapi Saimo?
Mi saa hii ndo naelekea 40. Hiyo sasa ai, mi sijai kuwa, mi niko na familia.
So umekuwa na mtoto wa miaka 20?
Kwanza first born wangu anaelekea 20. Alafu anasema nitaweza aje rudia mtoto wangu?
Ni huyu.
Ai.
Juu hadi nishaenda kwao.
Hiyo ushaienda kutembelea sister yako akikaa na yeye?
Alikuwa na huyu. Saimo.
Na sasa nikuulize Saimo, hebu ataacha kwanza kucomplain.
Yeye anaongea aje?
Songa hapa kidogo. Naona tu uko na magamboots.
Mi naenda job, unaona naenda job. Niko na familia. Sasa mi niko na ring.
Uko na juu naona uko na ring hadi. So uko na bibi na watoto?
Sasa ya niko na watoto watatu.
Na sister yako anaitwa nani?
Mimi simjui.
Sistangu anaitwa Deborah.
Deborah.
Sijui mbona anaruka. Mbona unaruka?
Mimi sijui Deborah mwenye unasema. Mimi niko sijai kuona.
Si uko sure hujainiona? Haujainiona?
Walai sijai kuona. Walai mi sijai muona, sijai muona.
Haujui muona?
Sijai muona.
Haujui Deborah?
Hata simjui.
Deborah walipatana aje na Saimo?
Sijui. Mi tu Deborah aliniambianga kuja unitembelee. Sasa nikaenda nikawapata na Saimo hiyo siku. Hadi nikashangaanga, ai kwani Deborah alionea nini mtu mkubwa hivi? Hadi nikamwambia, akasema ni love ndo sasa nikamwambia ajitoe mapema lakini hakujitoa na sasa ndo unaona Saimo anamruka.
Na Saimo anasema ako na bibi. Ulikuwa unajua ako na bibi?
Hadi hakuwa anajua ako na bibi.
We? Na wazazi wako wanajua Saimo?
Hawamjui, hawajui Saimo.
So kwa nini ule umeamua kumleta hapa? Unataka afanye nini?
Anafaa kulipia sistangu fees, I take responsibility of the child na huo na Deborah hadi achunge Deborah.
Saimo.
We, labda unanifananisha, labda mtu tu uliona mtu mwingine anaitwa Saimo ukasema tu sasa unilete mimi. Mimi haki na heshima yangu, mimi ni mtu wa church. Familia yangu mpaka tumewed. Sasa sijui anasema nilikutana na sister yake. Aje sasa?
Wewe Saimo unafanya kazi gani?
Mimi ni mzee wa mjengo. Mi ni mzee wa mjengo.
Na mlipatana aje na Deborah?
Deborah simjui.
Clearly Saimo, kama uko hapo unajua Deborah.
Walai mimi simjui. Basi si amuite. Amuite tu.
Deborah saizi ako how many months pregnant?
Ako 2 months pregnant lakini ndo sasa inaanza kuona hizo masigns na mama amesema hata mlipia fees aende kwa huyo mtu alimpea mimba. Na ni huyu Saimo niko sure ni yeye, nilimuona, nishaenda kwao vile walikuwa wanaishi pamoja.
Juu ushaienda kwake. Na hiyo time yenye walikuwa wanaishi pamoja, uliambia sister yako atoke huko?
Unaona tu ni ile love. Sasa mi nikamwacha juu ni mapenzi, maybe anapenda watu wakubwa. As in maybe anapenda watu wakubwa kumliko.
Na sasa because sasa yako pregnant ako nyumbani, mamako anajua hiyo pregnancy ni ya nani?
Hajui ni ya nani. Juu Deborah hataki kusema.
Ndio maana umekuja hapa kuconfront huyu.
Ndo maana nimekuja na sijui mbona anakataa. Saimo mbona unakataa?
Si eti nakataa. Sasa si ni heri tu mtu aseme ukweli. We kama tu mnataka niwasaidie responsibilities zenye mnataka kuniekelea, sema tu hamna huyo mtu aliwatoroka, mnataka niwasaidie, lakini mimi simjui, siwajui, hata wewe sijui kama unasema umewahi kuja kwangu, sijui.
Ati sasa unijui.
Sikujui.
Deborah hadi alituma picha yako, ni venye simu nimeacha kwa nyumba. Ni wewe Saimo, ni wewe.
Mbona unakataa? Si ukubali tu ishe.
Nimekwambia aje? Kama tu huyo mtu amewaruka, mnataka kuniekelea mimi.
Kwa nini wakuwekelea wewe Saimo, a random person?
Sasa sijui sasa, unajua mi wakati tumekutana na yeye pale, yeye ameniambia tu hebu kuja hivi nataka kuuliza kitu. Mimi hajaniuliza, hajaniambia kama tunakuja hapa. Mimi sijui, simjui, nimekutana tu na yeye saa hii, sijai.
Haujakutana na yeye sahi because mimi ndo nilikupigia simu na nikakwambia kuko na issue na kuna mtu anataka kukuongelesha ukuje.
Sasa unajua yeye anataka kuniekelea tu, mimi sijui wote bora. Mimi sijai kando na bibi yangu sijai silalangi na wanawake.
Ingekuwa kumwekelea ningeekelea mtu najua ako na pesa unaona, lakini ni Saimo. Hadi sistangu alijua ni mjengo. Si ningeekelea mtu si unaget au watu wakubwa wenye najua na ma sponsors.
Ma sponsors.
Mbona nimwekelee yeye? Mbona?
Mimi nikuulize. Yaani tu wewe unaona tu Saimo tu mimi. Hata ni kama ulisikia tu jina basi ndio ukaenda kupeana jina yangu na namba yangu.
So what is going to happen to Simon? Mtampeleka kwa polisi ama what is going to happen because sister yako ako 20, si ndio? So yeye ni mtu mzima technically. Simon akikataa hakuna kitu atafanyiwa.
Mimi niko ready tuende polisi.
Sasa
Niko ready tuende polisi hata saa hii. Niko ready.
Na ujue unaweza ukapelekwa kwa koti ya watoto ndio uambiwe ushughulikie huyo mtoto.
Haina shida, si wanafanya DNA. Yeah, wafanye DNA.
Upate ni wewe ndo baba ya mtoto.
Sasa yani hiyo tuseme hiyo DNA itakuwa, hiyo damu itakuwa imeenda aje? Na mimi niko na uhakika sijai kuwa na yeye. Simjui.
Wamekuwa pamoja for how long?
Sijui juu mimi the last time niende huko alikuwa tu ananiambia ako na mtu, ako na mtu. Sasa sijui ni how long but ni kaa 2 years hivi. Ni 2 years hivi ama more.
So the whole time yenye amekuwa campus amekuwa na huyu.
Toka ingie wamekuwa na huyu. Juu yeye alikuwa ananiambia tu niko na mtu, niko na mtu, nikaenda kwa once na ni huyu Simon Makosh, ka siko wrong ni hivyo.
Unaitwa Simon Makosh.
Mimi naitwa Simon Makosh.
So kwa nini ajue hiyo jina na hata na useme ati hakujui?
Anaweza kuwa hakuna hiyo jina mimi by then najulikana.
Clearly mnajuana. Ngoja, siku yenye ulienda kwa Simon Makosh, alikutreat aje? Mliongea kuhusu nini?
Tulikuwa tu sawa, ananiambia napenda sister yangu. Unaona vile ukienda huko vile watu wanajifanyanga wazuri, wanakupea chakula hivyo, walikuwa tu wanajifanya happy couple. Sijui kama ni kujifanya ama ilikuwa real. But walikuwa hivyo.
We cheki, mimi hata mnanipotezea time by the way. Nilikuwa naenda job. Nilikuwa naenda job. Sahi I think supervisor nitaenda huko hata wanifungie. Nifukuzwe job. Sijui mnaniweka hapo kwa vitu sijui aje.
Lakini kwa nini usiadmit umekuwa na sister yake for like 2 years na ni mtoto wa shule na sahii unamruka?
Ebu mnaweza ita huyo Deborah akuje. Yeye ndiye ataweza sema ukweli kama ni mimi ama labda huyo ananifananisha. I wish ungepigia hata Deborah yeye pia akuje hapa.
You see, someone's sister clearly huwa wanaongeanga. Huyu ni sister yake na anajua sister yake vizuri sana. So huwezi ukaruka kitu kama hiyo when she was supposedly going to be your in-law.
Mimi siwezi ruka na siwezi ruka juu kama nimewahi kitu ninaweza sema.
Wewe uko na watoto wangapi?
Mimi niko na watoto watatu.
Uko na msichana?
Msichana kwanza anaelekea 20 years.
So wewe kwa nini unafanyia hivyo mtoto wenyewe na uko na msichana kwako?
Si
Unaweza ukataka msichana wako afanyiwe hivyo na mtu mwingine?
cheki, hebu nisikize. Walai sijafanya. Sasa kama huyo amesema huyo sister yake ni 20 years. Hiyo ni kama mtoto wangu. Sasa kwa nini niende nilale na mtoto wangu?
Sasa kwa nini huyo aseme mlikuwa mnaishi na yeye?
Nimharibie maisha? Sasa hiyo kuishi ndo nataka nijue kwa sababu hebu ikiwezekana tu Deborah aitwe ama tuende polisi basi. Mimi niko ready.
Wewe unaishi mtaa gani?
Si mimi naishi tu hapa Ngara.
Na yeye hiyo time yenye ulienda kuwatembelea, ulienda kuwatembelea wapi?
Walikuwa wanaishi Doni hizo masiku.
Sasa Doni. Doni mi lini nikaishi Doni mimi?
Walikuwa wanaishi Doni hizo masiku.
Ushaishi Doni? Sema tu kweli.
Sijawahi ishi Doni, mimi sijawahi ishi. Walai.
Simon Makosh, nimeonyeshwa hizo picha ukiwa na Deborah.
Yes.
Na the reason why Cheryl alikuja hapa ni juu alikuwa anasema uta deny everything na utakataa everything, okay?
Sasa hizo okay, mimi sijafanya kitu kama hiyo. Kama wewe pia unaamua tu kuniekelea, mimi sijui kwa sababu sijafanya.
Ngoja nikuonyeshe kama huyu ni wewe na kama huyu ni Deborah, useme. Si ndio?
Nionyeshe, mi nionyeshe.
Because I don't understand why a man ana huyu ni wewe.
Huyu mi si mimi.
Huyu si ni yeye?
Huyu si ni yeye, ni wewe.
Na huyu si ni Deborah mko na yeye hapa?
Wallahi mi sijui huyu msichana, hata hii picha si yangu. Hii si yangu.
Unataka kuniambia hii picha imekuwa photoshopped na hii ni ingine hapa?
Hii si yangu, wallahi si yangu, si
Hizi ni picha ingine mkiwa pamoja.
wallahi si hii si picha, hii picha si yangu.
So kwa nini una deny kitu yenye iko?
Mbona unakataa na uso yako iko hapo? Hadi sio ni wewe hapo. Mbona unakataa? Na wewe ni wewe ama uko na twin hatujui?
Labda sasa labda unanifananisha na mtu, wallahi. Kwa sababu wacha niwaambie by the way, mimi Doni sijawahi kaa.
Ni wewe.
So kwa nini niko na picha zako na Deborah sister yake?
Hizi picha mimi hizo mimi nakwambia tu ukweli, hizo picha si zangu.
Kwa nini kuna picha yako na sister yake mkiwa pamoja kwa nyumba?
Hiyo sasa labda hiyo picha hiyo ni kushikanisha hizo mapicha wallahi, hizo mimi hiyo si picha yangu.
How can you explain that?
Mimi sijawahi kuwa na yeye.
Mtoto wenyewe, no, let's remember she's 20 years old. Ameacha shule, si ndio?
Ameacha shule.
Hiyo ni kama mtoto wangu.
Na mzazi hawezi akamprovidea juu amemwambia aende kwa huyo mtu mwenye alimpea ball.
Kwa mtu alimpea ball.
Na ni huyu.
But mama jua hadi ni nani. Ni mimi peke yangu ndo najua ni Saimo.
So do you think you're going to tell your parents this is the guy?
Sijui, ni up to Deborah, but mi nataka aambiwe ndo Saimo wa take responsibility, alipie Deborah shule hadi mtoto akizaliwa take responsibility.
Simon.
Mimi wacha niwaambie, kama mnataka tu huo mtu wenyu amewaruka, mnataka niwasaidie, labda mmefanya hiyo mbinu ndio niwasaidie, sema tu, sina shida, nitawasaidia kama mnataka niwasaidie, lakini mjue mimi simjui.
So wakati mlikuwa pamoja hakukuwa na mimba, you were just okay being with her, but right now unataka kumtoka juu ako na ball.
Wacha niwaambie by the way, labda okay, labda anatumia jina ya Tibora lakini si Tibora. Mimi sina dem, sijawahi hiyo hata mimi sijai muona pale, sijai muona mahali.
Huyo mwenye umemwona hapa ni nani? Kwa nini mlikuwa mna smile na mnakaa mko happy?
Wallahi mimi huyo mtu sijui, sijai muona. Hata hiyo picha mimi niwaambia, labda mlitoa tu mahali kwingine, mimi sijui hiyo picha.
Well, Boy Angels, mnaambia what you are thinking. So what do you want us to do next?
Mi nataka tu Saimo atake responsibility, alipie Deborah shule.
Na mchukue wakae na yeye ama what's going to happen?
Wakae na yeye.
This is a very hard case.
Sasa nitakaa na yeye aje, nitakaa na mtu sijui aje? Mimi niko na familia. We, wacha kunichomea, mnaniharibia. Mimi hata napigiwa simu na nimechelewa. Hai. Mi mtu sijui ndaishi aje na yeye. Mi niko na familia.
Mtu hujui?
Saa hii familia yangu, bibi yangu, watoto wangu wakisikia hii maneno watanichukua aje?
I'm so sure bibi yako.
Mimi ni mtu wa church, mimi ni mtu wa church, nimewed. He, mnanichukua aje? Mnanichukua aje? Really? Hai.
I'm so sure bibi yako ataona hii video.
Na lazima aone ndo ajue vile bwanake anahanya huko nje.
Haina shida. Haina shida, wacha aone kwa sababu ananielewa.
Lazima aone.
Wacha tu aone kwa sababu ananielewa. Mi sifanyangi hizi vitu. Sifanyangi hizi vitu. Hii miaka nimekaa na yeye. Ni lini nimeenda nikaishi na mtu kwa mahali kwingine na mimi hakuna siku nimelala nje. Nimeishi aje na sister yako ama huyo mtu mnasema? Hey, mnanichelewesha, mimi nataka kuenda, naenda job.
Hebu Angels, tunaambia what you're thinking because we are going to get to the bottom of this and I will come back with more news for you. So stay tuned, and kama hamja subscribe, kindly consider subscribing so that you can join the family. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.